Katika maisha ya binadamu yamegubikwa na changamoto nyingi mno, maradhi na hata kushindwa kabisa kuendelea kimaisha. Hichi ndicho kinachoakisi hapa katika kata ya Kivule ndani ya mtaa wa Nyang'andu. Tunakutana na Samueli ambaye yeye kiasilia ni kijana mwenye umri wa miaka 20. Changamoto kubwa ambayo amekuwa nayo, ameshindwa kuendelea na masomo yake, akikatishwa ndoto yake ya kutamani kuwa mwanasheria mkuu wa serikali kutokana na janga ambalo limemkumba, lakini ameshindwa kupata matibabu kabisa. Tupo na mama yake hapa kama unavyomuona, lakini upande wangu wa kulia ni Samueli mwenyewe. Ametueleza kwa kina na tamanio lake ni kipi ambacho anakitamani ili kusudi kuweza kuendelea na maisha yake ya kimasomo.
Majina naitwa Samuel Marwa na kama eneo ya Kivule Nyang'andu. Ndoto zangu zilikuwa ni kuwa mwanasheria. Nitamani kuwa mwanasheria kutetea haki za binadamu, wanyonge, wanaoteseka, wanaopigwa na watetea, lakini ndoto zangu zimevurugika kwa sababu ya huu ugonjwa ulioingia ndani ya mwili wangu. Mi naumwa ugonjwa ambao ni kila natapika kila wakati, kitu chochote kile, hata maji, matunda, juisi na natapika. Sijui shida ni nini. Ilinianza nikiwa shuleni, nilikuwa nakula chakula mara kinatoka chote na nasikia huku kunawasha, mbavu zinabana, utumbo unauma, mgongo pia.
Historia kidogo kulingana na maisha halisi ambayo anayapitia Samueli. Yeye anachokizungumza ni kwamba changamoto ya kusikia maumivu ya kifua, haswa kushindwa kuendelea kabisa na swala zima la kimasomo, ndicho ambacho kimekuwa kikiakisi. Hapa mama yake anatueleza kwa kina.
Mimi naitwa Esther Marwa, ni mkazi wa Kivule Nyang'andu. Mimi mtoto wangu huyu Samueli ndio mwenyewe ambao ninamuguza mimi. Hapo ambao ninamuguza mpaka ikafikia changamoto, nikapata na mimi changamoto ambao nilifunjika mkono. Mpaka sasa hivi hapo nilipo sina uwezo wowote, tuko tumekaa na yeye hapa nyumbani, hata hatuna uwezo wowote wa kusema hivi twende wapi, twende wapi. Samueli ana miaka 20, ni ambao alizaliwa mwaka 2006, haki yake ya kuzaliwa. Samueli ni mtoto wangu wa kuzaliwa, mtoto wa tatu. Mwanangu alianza kuugua 2025. Changamoto iliyo hapo ndio ilimpatia, alikuwa form 4. Ikafikia hatua ya kuugua hiyo kusoma tena akaacha, akakaa. Changamoto hiyo kampata, alipompata sasa akakaa, tukaendelea kumuguza mpaka wakafanya mtihani, ndio yeye hajafanya hata huo mtihani mpaka sasa hivi ndio tuko hapa namuguza. Alipoanza kuugua, aliugua, Samueli aliugua na kula chakula anatapika. Akienda shule, akirudi anakuja ananiambia, mama, chakula hakipiti. Mimi nakula chakula hakipiti. Namwambiaje, kwa nini umekuaje? Sijui mama. Mimi hata ya, kweli ni kwenda kuangalia hapa nyumbani. Akila chakula kinarudi. Akila chochote, kio kizuri, kio kibaya, akinarudi. Mpaka hata kinywa maji yanarudi. Ndio changamoto iliyomwanza mpaka sasa hivi ndio anayo. Sasa hivi changamoto hiyo imeongezeka, imekuwa kifua kinauma, kinawaka moto mpaka kwenye mbavu, mpaka kwenye kiuno.
Amezunguka katika hospitali kadhaa ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini kitendawili hiki kizito cha kumfanya Samueli kurudi kwenye hali yake ya kawaida bado kiza kimetanda.
Nimeshatembea pote hospitali pote, lakini kufanikiwa hamna. Mpaka imefika hatua ambao sina chochote cha kumsaidia tena.
Wamepima kila kitu, haja kubwa, makohozi, wamepima huku, wamepima, wamepiga kila kitu, x-ray, Ugonjwa hujapatikana mpaka sasa hivi. Walishauri tuende kwenye hospitali kubwa tukapate vipimo vikubwa.
Kipi chakula cha Samueli kwa sasa?
Chakula changu kikubwa ni chipsi, mpaka uchukue na maji uingizie, ndio zinaingia. Saa zingine zinatoka, saa zingine zinaingia. Zinazoingia ni vichache sana.
Unakula chips tu au kuna vingine ambavyo?
Chips zenyewe tu.
Chakula kingine au?
Yawe mandazi, juisi hizi, chai, hamna.
Ombi la mama pamoja na mwanaye ni kuweza kupata matibabu walau kuweza kurudi kutimiza ndoto yake ya yeye kuwa mwanasheria mkubwa, huku akiwa na tamanio la kuweza kuwasaidia wengine wasiokuwa na uwezo kupitia ndoto yake ya yeye kuwa mwanasheria.
Ombi langu ni kupata msaada tu la kuhangaikia Samueli, kwa sababu ilifikia hatua hata hela ikakosa. Nikupata hiyo hela wanisaidie Tanzania, inisaidie wote. Mimi naomba msaada kwa Tanzania wote, kwa ukubwa wote ambao wako wananisikia, jamani, mnisaidie, nimsaidie mwanangu, nimpeleke hospitali. Huyu mwanangu atakuja kutusaidia mbeleni. Changamoto ambayo imempata kwa kweli, kina warahisi wote ambao mnanisikia changamoto hii, jamani, mnisaidie. Mi naomba msaada, sina nguvu, nimeshafunjika mkono kwa juu ya Samueli na Muguza, kapata ajali ya pikipiki hapa nilipo, sina nguvu, nimekaa tu na Samueli hapo nje, sina uwezo wote.
Mimi natamani msaada wenu, mnisaidie nipate matibabu mapema, nirudi shule nikakamilishe ndoto zangu.
Kutoka ndani ya jiji la wafanyabiashara jijini Dar es Salaam, niite Peter Obogo wa Asheri Media.